Salamu alaikum.
Waalaikum salam Nelson.
Ah, upo?
Mimi nashukuru naendelea vizuri kabisa.
Naendelea vyema pia. Naam.
Karibu karibu karibu.
Asante asante.
Mpenzi mtazamaji, hii ni KICO TV, runinga ya chuo kikuu cha Laikipia. Niite Austin Konde nikiwa niko na bingwa hapa gwiji, mwanahabari ambaye alianza miaka kadhaa iliyopita, lakini anachachawiza kweli kweli katika masuala yake. Pengine ujitambulishe tu kwa mtazamaji ajue ni nani amefika, kwa sababu wengine walikuwa wanapata tu sauti lakini hawajaweza kukuona.
Naam, nashukuru ndugu Austin. Naitwa Nelson Mandela, ni mwanahabari sana katika ulingo wa spoti. Labda amekuwa mkinisikia, mnasikia beki wa kupanda na kushuka, huyu hapa ni huyu huyu Nelson Mandela.
Ndio huyu sasa. Usiwe na shaka mpenzi mtazamaji, amefika, ndio huyu. Nafikiri itakuwa bora kabisa ukiwaonyesha sauti kidogo hivi wajue kweli beki amefika.
Hamna tatizo. Haya, katikati ya uwanja wanaanza ni wana Chelsea chini ya mguu wake N'Golo Kante. Anaangalia kwa wapi? Piga kule pembezoni kumtafuta Pulisic. Pulisic na mpira anaangalia kwa wapi? Anachachawiza kule lakini anapigwa. Anavyegwa na Loga anakubali kwenda chini msikizaji. Itakuwa ni ikabu kuelekezwa katika lango la timu ya Chelsea. Anaanza ni Bruno Fernandes. Anaangalia kwa wapi kwake Paul Pogba. Pogba piga kule kwake Martial. Anapiga kule inazidi na jaja nje msikizaji.
Najaribu kufuatilia lakini nashindwa. Nataka niseme Paul Pogba achekecha kwanza nakubali, angalia piga wapi kwa goli lake la kulia, piga mpira mrefu lakini no, mpenzi mtazamaji, huyu ndo beki wa kupanda na kushuka mwite Nelson Mandela akiwa amejaajaa katika runinga zetu za KICO TV, chuo kikuu cha Laikipia. Tuko na mengi ya kujadili, pengine kuna baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu nao wako na azma ya kuwa watangazaji au wanahabari. Pengine waelezee tu historia yako kwa kifupi na safari ilikuwaje mpaka umefikia kwenye umefika.
Kwa kweli ni safari ndefu, na iwapo una kusudio la kuwa mwanahabari, yote yanawezekana, si swala gumu kabisa. Manake mimi nakumbuka nilikuwa na azma ya kuwa mtangazaji wa spoti nikiwa katika darasa la sita. Wakati ule nilikuwa nasikiza redio hivi na wasikiza watangazaji wakiwa wanapeperusha kabumbu, inaniingia kweli kweli. Ikawa kwamba pia mimi nikaanza kuwa na ile azma ya kuwa mtangazaji wa spoti. Na kwa kuwa sikuwa nawajua wachezaji wengi, ilibidi nimetumia majina ambayo kwa kweli mimi yalikuwa yananipendeza. Ungenipata siku moja natumia sukuma, cabbage, kunde, managu kutangaza mpira kwa minajili ya mazoezi.
Ala, kutangaza mpira kwa minajili ya mazoezi.
Na nafikiri kwamba kupitia njia hiyo niliweza kukuza talanta yangu, na ndiposa niko hapa nilipo leo hii.
Na kuna baadhi ya wenye wako na mapenzi ya kuwa watangazaji wa mpira na bado ni wanafunzi wako chini. Unawaambia vipi kuhusiana na elimu? Kwa sababu tunapata kwamba elimu mwanzo alafu ndo kazi baadaye, lakini unapata kuna wengine wanataka kufika mbele lakini masomo bado wako chini. Unawaambiaje vijana ambao ni chipukizi namna hiyo?
Iwapo una azma ya kuwa mtangazaji, alafu tuseme shughuli za kisomo angalau zinakupeleka vibaya kidogo, lakini una azma. Kuna baadhi ya watangazaji ambao kwa kweli ukiangazia hajapata kisomo cha shuleni, lakini anafanya kazi na anafanya kazi nzuri, ni kazi ya kufurahisha. Labda tu nitawajuza hivi, iwapo una azma, wewe fanya jinsi azma yako inakupeleka ama jinsi kusudio lako unataka uwe, alafu siku moja utaona unainuka. Kwa mfano, mimi nakumbuka nikianza kutangaza spoti, kulikuwa kule nikiwa sasa chuoni, kulikuwa na michezo ambayo ilikuwa ni tuseme ni league tournament ambayo ilikuwa ina lazima kila semia kulikuwa na ile tournament.
Naam.
Alafu wakawa wanawatafuta watu ambao wangepeperusha matangazo hayo. Ungenipata pale nafanya ni kazi ya hiari hiyo, na nafikiri kwamba kazi hiyo iliweza kukuza kipaji changu. Pakawa kuna wahadhiri, kuna wageni ambao wanakuja kuona mchezo hiyo, wakaanza kuniambia, tuko na mchezo mahali fulani tunataka uende upeperushe. Unapelekwa Thika, unapelekwa wapi?
Ukaanza kujulikana sasa.
Nikaanza kujulikana sasa.
Naam.
Na kupitia njia hiyo hiyo tu.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba mtu ambaye yuko na ari ama azma ya kuwa mwanahabari hususan mtangazaji wa kabumbu, au anaweza kujitolea kufanya kazi za hiari
Naam kabisa. Haswa zile kuna baadhi tu ya mechi ambazo zinaendelea kule mtaani, labda kuna mechi kule mtaani, kuna tournament. Wewe nenda hapo, kukiwa na vyombo vya habari basi omba nafasi, tangaza mpira.
na uchape kazi, kwani iko nini?
Si ndio?
Si neno. Na nilikuwa nikifuatilia baadhi ya wanahabari wakongwe kina Kaka Jos, Ali Hassan Kauleni, kina Ken Walibora, na wanaelezea kwamba taaluma ya wanahabari inahitaji nidhamu. Ni kweli nidhamu inahitajika ama unaweza ingia hivi alafu mambo yaharibike?
Kuna baadhi ya watangazaji ambao kwa kweli, tuseme kwa mfano tumchukulie Betty Kyallo ambaye aliweza kupoteza kazi kutokana na mambo ambayo hayafai.
Betty Kyallo
Hivyo tuseme kama umepata kisomo cha shuleni, unajua journalistic ethics, mwanzo kama unazo zitumie, na iwapo haujapitia pale unapofanya kazi, kuna baadhi ya watangazaji ambao wamesoma, nenda waambie, jinasibishe, waambie kwa kweli najua mimi, mnajua nafanya kazi lakini sijawa nimepata haya masomo kwa undani kama nyinyi.
Naam.
Ningependa haswa mnipitishie tu kwa baadhi ya maneno tu, kwa baadhi ya mambo, baadhi ya maadili, ili wewe pia na wewe uweze kujua. Alafu kupitia hiyo njia utaweza kusaidiwa.
Nimekuelewa. Kwa hivyo unamaanisha hii taaluma ya wanahabari inahitaji bidii na kunyenyekea.
Kabisa.
Basi wako na kazi kubwa sana wanaoienzi taaluma hii. Naam, hii ni KICO TV, runinga ya Chuo Kikuu cha Laikipia. Nite Austin Konde. Tutarejea baadaye baada ya mapumziko mafupi nikiwa naye beki wa kupanda na kushuka mwite Nelson Mandela.